Mradi wa kuweka sura mpya mji wa Kagumo ulioko katika kaunti ya Kirinyaga. Serikali ya kaunti imeanzisha mradi wa kuweka cabros katika maeneo kadhaa ya miji ya kaunti hiyo ili kuwaondolea dhiki wafanyabiashara na watembea kwa miguu.
County government has been undertaking major urban improvement projects through installation of cabro and proper drainages and beautification of our towns.
Geoffrey Murage ambaye ni mkaazi wa mji huo alisema matope huwa kila mahali wakati wa mvua, lakini hali hiyo itabadilika kutokana na kuwekwa kwa cabros. Maoni yake yakiungwa mkono na Martin Gitimu na Zipora Muridhi.
Tuko na furaha tele kwa ile kazi ile imekuwa ikifanywa hapa Kagumo kwa miezi kama 2 hivi ya kuweka hizi cabro na kutafuta maparking hapa Kagumo. Mbeleni kulikuwa na shida sana ya watu kusumbuana na magari kwa barabara, kwa vile huku kwingine haikuwa na parking. Watu walikuwa wana risk kutembea kwa pale pa barabara, hata kama uko na gari labda usimame ndio waondoke. Tukashukuru sana na tunaendelea kushukuru serikali yetu ya kaunti ya Kirinyaga ikiongozwa na gavana wetu Excellency Mumbi Waiguru na ma MCA wote, hata wao tunawashukuru, tunawaambia thank you. Hii town ya Kagumo ikitengenezwa hii kitu hii mambo ikiisha, mambo ya matope sasa, hata kwa soko hata kwa nini, hiyo itakuwa sawa.
Nini Gabro itabadilisha tauni ya Kagumo, itakuwa kama mpya, itakuwa kama Nairobi sasa. Na sasa tumefurahi watu wa Kirinyaga kwa sababu ametutendea makubwa na tuko na furaha. Hakuna mtu wa Kagumo sasa ako na shinda. Tukiona soko alitutengenezea. Sasa Ngambro amekuja kutuwekea. Sasa hata tunafikiria mwaka ingine atakuja kutuwekea kitu ingine.
Wakati wa hotuba kwa bunge la kaunti, Gavana Anne Waiguru alisisitiza kuimarisha miundo msingi katika maeneo yote ya kaunti ili kuweka mazingira bora kwa wakazi kuendesha shughuli zao bila shida.
The towns which have been facelifted so far include Kerugoya, Kutus, Kagio, Wang'uru, and Kianyaga towns, covering 54,000 square meters. During this financial year, we have added Sagana and Kagumo towns cabro works covering 6,000 and 10,000 square meters respectively, and their installation is almost complete.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.